Sawa bana, tumesikia maoni yenu na mjadala kuhusiana na nyinyi wasafirishaji kutamani nauli ipande. Kwa nini mnataka nauli ipande?
Ndio.
Hesabu zenu hazijakaa sawa ukiangalia na gharama ya mafuta kupanda.
Unajua, bahati mbaya sana siku zote huwa tunakaa tunadhani mafuta peke yake ndio sababu ya kupandisha gharama, sawa sawa, eh?
Ndio.
Ndio.
Lakini ukweli wenyewe ni kuna gharama nyingi sana. Kwanza kabisa, unapozungumza masuala ya kupandisha nauli, sio kweli. Nauli mwaka 1984 ilikuwa ni sawasawa na dola senti za Kimarekani 29, ambayo nauli ilikuwa shilingi 5. Leo nauli ni sawasawa na senti ambayo ni 600, lakini thamani yake ni kama senti 19 hivi ya dola. Kwa hiyo kwa thamani halisi, kwa uhalisia wa thamani kwa dola imeshuka kwa senti 10 za dola katika kipindi hicho kuanzia mwaka 84 tulipoanza shughuli za daladala mpaka leo hii. Lakini mbali na hiyo, kipindi cha miaka 2 hivi kulikuwa kuna jambo moja linaendelea, bado jambo jema tu, barabara kwa mfano zinajengwa Dar es Salaam nzima kama nyinyi ni mashahidi. Lakini katika ujenzi wa barabara hizo, maana yake barabara zinazopita daladala zetu sasa ni mbovu hapa tunapozungumza na nyinyi. Kwa hiyo zimeongeza gharama ya matengenezo ya magari. Lakini baada ya vita tu hii kuanza, ambayo ni kama siku 40 leo tunayo, wenzetu wote kwa sababu hawadhibitiwi wamepandisha kila kitu. Daladala inategemea kila kitu kutoka nje, matairi yanatoka nje yamepanda bei, betri zimetoka nje zimepanda bei, vilainishi vimetoka nje vimepanda bei, pia zote kwa ujumla wake zimepanda bei, kila kitu kimepanda bei. Na wenzetu hawana mahala popote wanapoitwa, hakuna tume ya bei, hakuna nini. Mtu akishapiga gharama zake pia pili tu anapandisha bei, na ndivyo ambavyo tukadhani sisi jambo hili litaisha kama walivyokuwa wamesema wakubwa, kwa wiki moja tu jambo hili litaisha, tukawa tumenyamaza. Lakini hili la kupanda mafuta kiasi hichi ndio limekuwa kama limepalilia sasa huo mzigo ambao tunaubeba.
Sawa, lakini mamlaka inadai kwamba upandishaji wa bei inapotokea, kwanza upandishaji wa bei una taratibu zake, ikiwemo hayo majadiliano yanayofanyika, lakini pia kila baada ya muda fulani, nadhani takriban miaka 3 hivi ndio bei inaweza ikawa na mabadiliko. Na wanadai kwamba mahesabu yanayopigwa kwenye upandishaji wa bei hayaangalii kwa kipindi hicho tu, yanaangalia hata miaka 3 baadaye, na faida inakuwa kubwa ndani yake. Hili kwani wakati mnapiga mahesabu hayo hamkupiga hesabu kwa kiwango hicho?
Ndugu mwandishi, ni jambo la kusikitisha na la kuhuzunisha na la kustaajabisha. Wakati mamlaka hii inaundwa miaka mwanzoni, miaka 2000 kama 2002, 2003, ilikuwa inaitwa SUMATRA. Katika kanuni zake SUMATRA, nauli ilikuwa lazima ipitiwe upya kila mwaka, na ndio utaratibu unaofanyika duniani kote kwenye nchi ambazo zinafuatilia nauli kama ya kwetu, kuwa kila mwaka kunakuwa na review ya nauli, na haijapata kutokea sehemu zote. Nazungumza kwa Ulaya na Marekani, maanake jambo tumeliiga kutoka Ulaya na Marekani. Haijawahi kutokea hata mwaka mmoja nauli kuto kurekebishwa. Kuna kitu kinaitwa inflation. Kila kitu kikibaki sawa, inflation ni mfumuko wa bei. Hakuna hata mwaka mmoja ambao Tanzania hapajakuwepo na mfumuko wa bei, na ndio maana kila mwaka panatakiwa pawe na review, kama ambavyo kwa wafanyakazi pamoja na wao wa SUMATRA na LATRA wanakuwa wanaongeza kila mwaka. Au wewe mtangazaji hujui kama wafanyakazi wa serikali kila mwaka unalijua hilo au ulijui?
Nakusikiliza Mabruk.
Hata kusikiliza ili tuelewane vizuri, tunajua kila mwaka mishahara inaongezwa. Kwa nini inaongezwa? Kwa sababu ya huo mfumuko wa bei. Sasa kwa nini ile kwenye mishahara yao wao au LATRA wakaacha nini? Kwa nini kwenye mishahara yao wasio wakae miaka 3 ndo irekebishwe? Kwa hiyo kwa sababu wanazozijua wao tu katika kuleta ugumu wa shughuli hizi, ndio wakabadilisha hiyo sheria ikawa miaka 3.
Sawa, lakini
Nitatia kitu kimoja, nitatia kitu kimoja unachokijua ambacho Tanzania kila miaka 3 bila kupanda hata kimoja tutajie.
lakini sawa Mabruk, sawa Mabruk, nadhani unatoa mfano tofauti kidogo kwa sababu wafanyakazi wa serikali ni kundi dogo sana kuliko watumiaji wa daladala ambao ni Watanzania wa kawaida. Pengine mshahara upandi kwa kiwango hicho cha maelekezo ya serikali unachokisema.
Kuna vyama vya kutetea vya wafanyakazi ambalo hilo labda waulize wao kwa nini Kwa sababu kwa taarifa yako, mishahara kima cha chini kwa sekta binafsi pia imetangazwa na imepanda kuanzia sasa hivi. Kwa taarifa yako, Mheshimiwa Waziri alitangaza na mishahara imepanda serikalini na sekta binafsi pia imeshapanda kwa taarifa yako. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wana vyama vao ambao ndio jukumu lao wao kuwatetea na kuhakikisha hiyo haki yao ya kikatiba inafanyika, inatekelezwa na waajiri wao.
Ndio. Okay, Mabruk, labda tuende kwenye hoja mahususi sasa. Nyinyi matamanio yenu nauli ipande kutoka kiwango gani na ifike kiwango gani kwa sasa kwa hesabu mlizozipiga?
Baada ya kuweka hiyo mchanganuo wote huo wa gharama zote na jinsi ilivyopanda hiyo na kushuka kwa thamani ya dola na pesa yetu na pamoja na mfumuko wa bei, nauli ya sasa hivi isiyozidi kilomita 10 ya 600 tumependekeza hiyo 850. Nauli ya 700 kwa kilomita 15, umbali wa kilomita 15 ambao ni 700, tumependekeza hiyo 1300. Nauli ya sasa hivi ya 800 tumependekeza hiyo 1700. Nauli ya sasa hivi ya 900 tumependekeza 2100. Nauli ya sasa hivi inayotumika 1100 tumependekeza hiyo 2500. Nauli ya mwisho kwa daladala za Dar es Salaam ni 1300 tumependekeza iwe shilingi 3000 za Kitanzania.
Nauli hizi ni kama kubwa Mabruk, ni kama mara mbili hivi. Kwa mfano hiyo ya 1000 kuwa 2500 ni kama mara mbili ya nauli ya kawaida. Ni hamuoni kama mnampa mzigo mwananchi wa kawaida kabisa?
Bahati mbaya sana ndugu mwandishi, gharama yoyote inayotokea hapa katika mahitaji yetu ya kila siku sisi Watanzania wote kwa ujumla, mimi na wewe pamoja, chochote kina mwisho wa siku anayebeba mzigo ni mlaji wa mwisho. Ndio bahati mbaya, lakini is it fair? It's not fair, lakini ndio ukweli wenyewe.
Sawa, kwa hiyo nyinyi mpo tayari kumbebesha mwananchi mzigo wa mwisho?
Sisi wenyewe tu, labda ungeniuliza katika hili tunapata nini? Unaelewa, nia yetu ni tubaki barabarani, tutengeneze magari yetu. Kama kweli wewe ni mmoja katika wapandaji wa daladala, mimi sijui, inawezekana una gari lako mwenyewe au pikipiki chako na kwenda nacho, lakini kama ni kweli una nia, utajua jinsi gani daladala zinavyokufa na tunavyoshindwa kuzitengeneza barabarani, kuanzia siti, udogo wa magari, mara matairi, mara hichi mara hichi. Nia yetu tunataka tuwe na uhakika magari barabarani ili wateja wetu wapande kwa uzuri.
Lakini Mabruk, ndio. Lakini Mabruk, jana Mheshimiwa Rais ameonyesha matumaini kwamba pengine mafuta yakashuka bei. Kwa hiyo mnataka kutuambia kwamba mnataka nauli ya mabadiliko ndani ya mwezi mmoja tu, then mwezi ujao mtapunguza nauli?
Ulimsikiliza vizuri rais? Ulimsikiliza vizuri rais alivyomalizia kusema?
Nimemsikiliza vizuri na ndio maana nimerejea. Labda pengine ungenijibu swali langu.
Ni hilo hilo, kasema matumaini yapo, lakini inategemea watakavyoamka hawa wakubwa, wanaweza wakabadilika. Alitoa angalizo hilo rais.
Sawa, iwapo
Na kwa bahati mbaya, kwa taarifa yako, tayari wameshabadilika, wameshafunga ule mlango tena wa Hormuz
ndio nafahamu hilo kwa sababu ya masuala ya Lebanon kule.
ya Lebanon. Kwa hiyo tuko tumerudi pale pale tulipokuwa jana.
Ndio. Sawa, iwapo sasa mafuta yakashuka, na swali langu ni hilo kwamba nyinyi pia mtakuwa tayari kushusha bei ya nauli? Tutakuwa kwa hiyo tuna nauli zinazobadilika kila mwezi?
Tayari Dar es Salaam au sijui ulivyotokea muda huo, kama kumbukumbu ziko vizuri, mwaka 2009 mafuta tukaitwa tukazungumza na tukashusha nauli. Wanaoishi Mbaguka nauli ilikuwa 400 wakati huo ikashushwa mpaka 250. Kwa hiyo sio ajabu wala sio miujiza kushusha nauli kama mafuta yatashuka haya kwa kiwango kikubwa, na kitu kitashusha.
Sawa. Iwapo hakutokuwa na mabadiliko sasa, LATRA wakaamua kusimamia msimamo wao, mtafanya nini?
Sitegemei kama na ushahidi kama tuopeleka kisha LATRA wasiweze kulifanyia kazi. Sitegemei hilo.
Sawa.
Matumaini yangu busara itatumika ili gari zibaki barabarani, vinginevyo gari zitaondoka naturally tu. Na kama unapita pita, naomba upite mitaani, sijui ziliwashinda watu, zinakuja kwenda kuchinjwa. Kuna sehemu fulani pia inatandika daladala, na siku hizi kuna njia fulani ya kuelekesha kilango pia, kuna sehemu wanachinja daladala. Kama wewe ni mtembeaji tembeaji, ili tembea, kisha angalia gari kabla ya matatizo haya, sio kama umepaki sasa hivi, yani magari yamekaa pembeni, unaona kabisa limekaa mwaka mmoja, mtu ana matumaini kwa atalifufua, anataka kwenda kopa huko na huku, lakini linakuja linamshinda.
Anasubiri tu lichinjwe, anaitwa kuchinjwa.
Sawa. Naona Mabruk, eneo ambalo upo kidogo tunakupata kwa shida, lakini sawa. Lakini hili swala nadhani wewe mwenyewe unafahamu kwamba mabadiliko ya nauli sio jambo ambalo linaweza likatokea tu ndani ya siku mbili hivi. Ni mjadala, ni kupitia taratibu, michanganuo, na kisha mamlaka iamue na kutangaza nauli mpya kwa utaratibu wake. Haya mnayoonyesha kama kuanza kugoma hivi, kupaki daladala, hamuoni kama mnavunja sheria ama mnawakosesha haki
Hakuna aliyegoma. Dakoboa, usiniingize maneno kwenye mdomo wangu tafadhali. Dakoboa sio waliotangaza mgomo. Nenda kafuatilie jana kama kuna watu waliotangaza ukawaulize maswali hayo. Dakoboa hatujatangaza mgomo wala hatujatangaza kupaki magari.
Kwa hiyo nyinyi mtaendelea na huduma, ndio.
Haya maneno unasema wewe. Kama kuna vyama vingine kaviangalie vizuri. Kuna vyama viwili kama vinatajwa tajwa, lakini sio Dakoboa.
Sawa. Kwa hiyo Dakoboa nyinyi mtaendeleza na mtaendelea huduma mpaka pale mabadiliko ya nauli.
Tutakaposhindwa.
Sawa. Mamlaka pia inadai kwamba nyinyi, moja kati ya changamoto hamuoni faida, pengine mnaona kuna hasara kwenye uendeshaji, ni kwa sababu hamtumii mifumo mizuri ya ukusanyaji mapato. Kwa mfano pengine tiketi mtandao, kujua unachokipata na matumizi yake na mambo mengine kama hayo. Hoja hii wewe unaionaje?
Nilimjibu jana mkurugenzi mkuu nikamwambia sisi wamiliki mbishi ambayo tumeiandikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka 26 iliyopita, kwa tunaomba msaada sisi katika kundi ambalo linatuchukulia pesa zetu kwa mamilioni kwa siku, ni wapiga debe, hatuwapaki vituoni na hatuna uwezo wa kuwaondoa. Utusaidie waondoke hawa, wanachukua hela yetu ya bure. Swali langu kwako wewe, wapiga debe wako vituoni hawapo?
Kwa nini mnawapatia pesa? Maanake watu wa kwanza kuwaondoa ni nyinyi.
Kwa taarifa yako, inaonekana wewe ni mgeni katika hii sekta. Kwa taarifa yako, tuliwahi kuzuia tukaambia watoto wasitoe hela. Kuna kondakta wetu Mwenge alichoma bisibisi na akafa. Tafuta hizo kumbukumbu. Hatuwezi sisi kuacha kuhatarisha maisha ya makondakta wetu na madereva kwa sababu ya kutoa hiyo hela ambayo serikali imeshindwa kuwaondoa hao watu. Hatuwezi kukubali hiyo. Baada ya ile mtoto kufa, tukasema waendelee kuwapa mpaka hapo watakapoondolewa na serikali.
Kwa hiyo Mabruk, tukubaliane hapa kwamba tukianza pengine na hatua ya kuwaondoa
Wapiga debe.
wapiga debe wakati tunaendelea na mchakato wa kujadili nauli, inaweza ikawa ni hatua nzuri.
La kwanza hilo. La pili, sisi kabla wao hawajazaliwa LATRA na SUMATRA, walikuja wataalam hapa kutoka Mexico na Colombia na kutoka Ubelgiji, wakatuambia nyinyi mnapoteza mapato yenu hapa, kuna mifumo hii ya kuchukulia nauli ya kisasa ambayo sisi kule Ulaya tunaitumia. Tukasema sawa, tunataka tuwekee na sisi katika magari yetu ili tuone hizo hela zetu, kuwa kuna cashless yani. Kabla hata mwendokasi haijaja mwaka 2002 2003, Dakoboa iko kwenye mazungumzo. Ushahidi njoo ofisini, tutakuonesha mazungumzo yetu na hao wataalam. Ikaonekana kutokana na aina ya gari ambazo tulikuwa nazo, hiyo mifumo ya kukusanyia nauli na kudhibiti huo watu haiwezi kufungwa. Itakiwa hii mifumo haitaifungwa kwenye magari au vituoni. Tukaishirikisha na halmashauri wakati ule, inawezekana mifumo ikafungwa vituoni na yenyewe pia ikaonekana kulikuwa na uwekezaji wa kuwekwa, haukuweza kuwekezwa mpaka leo tumekwamia hapo. Kwa hiyo sisi juhudi hizi za tunajua hela zetu za kupotea na tunataka sana zote zije kwetu. Tulianza kabla ya mwendokasi kuja, kabla LATRA hajazaliwa, kabla SUMATRA hajazaliwa.
Sawa sawa. Mabruk, sisi tunakushukuru sana kwa sababu ya wakati.
Na namalizia jana wakati anauliza swali hilo DG, jana huyu DG anaingia miaka 2 iliyopita, nadhani 2024 mwishoni au tukakaa pale karibu siku nzima, waliletwa watu kutoka wataalam kutoka TCRA, kutoka TRA wote katika jitihada hizo za kutusaidia tukusanye hela zetu.
Ndio.
Tukasema sawa, kwa kesho sisi, lakini pia na wao kutusaidia kwenye mifumo itakaaje
Sawa sawa.
kwenye magari yetu.
Mabruk, tunakushukuru.
Na kama una mtu mwingine,
Ndio.
kama kuna mtu anaweza kutusaidia, mpe namba yangu tuwasiliane leo kabla kesho. Tunataka ile suluhisho sisi tuone hicho kweli ni kweli. Sasa tusubiri kama wanavyosema, tusubiri huruma ya kondakta na dereva, sio sawa, lakini hatuna jinsi, tunafanya nini sasa?
Sawa sawa. Mabruk, asante sana. Umesema kama kuna mtu anataka kuwasaidieni kwenye mfumo wa ukusanyaji mapato tumpatie nambari yako, eh?
Mpe